Baada ya kutokea kwa tukio hilo, viongozi wa taasisi hiyo walitoa taarifa kwa Jeshi la Zimamoto na Uokozi pamoja na Jeshi la Polisi, ambapo walifika eneo la tukio kisha kufanikiwa kudhibiti moto huo uliodumu zaidi ya saa moja. Akizungumza na wananchi waliojitokeza eneo la tukio, kamanda wa polisi mkoa wa Geita amesema chanzo cha moto huo amedai kuwa ni kukatika kwa umeme mara kwa mara.
Umeme ambao unakuja na kukatika, unakuja na kukatika. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kinaweza kuwa ni chanzo ambacho kimesababisha jengo litake kushika moto. Na niseme tu kwamba ni utayari, tuwashukuru askari, vikosi vyote.
Tumeanza kazi ya kufanya rescue kwa ajili ya kuwatoa au kuwaokoa wale watu ambao walikuwa wengine wamezimia, wengine wamedondoka kutokana na mshtuko au kutokana na moshi ambao walikuwa wameuvuta ndani ya jengo. Kwa hiyo tumewatoa na tumewakimbiza hospitali, tayari wameshaenda kupata huduma ya kwanza. Kitu tu ambacho napenda nichukue fursa hii au fursa ambayo napenda kuchukua wakati huu, kwanza kabisa ni kuwashukuru wananchi kwa utulivu wenu. Matukio kama haya yanapokuwa yanatokea, mara nyingi tumekuwa katika mazingira mengine tumekuwa tukipata wakati mgumu kuwasogeza watu kwamba wasogee pembeni au waende mbali na eneo la tukio, lakini kuna wananchi wamekuwa ni wabishi. Lakini kwa siku ya leo nashukuru mlikuwa waelewa.
Meneja wa benki ya NMB akatumia nafasi hiyo kuomba radhi wananchi, kwani tukio hilo lilikuwa ni zoezi la kupima utayari wa wafanyakazi wa benki, wananchi pamoja na vyombo vya usalama kuona namna ya utayari katika kuokoa kipindi majanga yanapotokea.
Hili zoezi ambalo tumelifanya leo ilikuwa ni zoezi la kupima utayari wa wafanyakazi wa benki pamoja na ushiriki wa jeshi la polisi na jeshi la zimamoto katika mkoa wetu. Haya ni maagizo ambayo watu tunayapata na ni lazima tuyafanyie kazi kwa sababu ni moja ya vipimo ambavyo benki watu tunapewa. Hivyo napenda nimwombe radhi RPC kwa sababu hatukuwa tumemwandaa katika hilo pamoja na jeshi lake pamoja na zimamoto, lakini naomba niwashukuru sana kwa utayari ambao wameonyesha, wametupa ushirikiano na hii ndiyo hali halisi.
Kwa kweli nimepata mshtuko kwa ghafla, sikujua nini kinachoendelea, kwa sababu nimeona maaskari wamejaa, tunaambiwa tusogee, tutoke nje, tusogee mbali na eneo la benki. Sasa nikashindwa kuelewa kwamba kuna nini kinaendelea. Kwa kweli limenishtua sana.
Baadhi walikuwa hawana taarifa kwa sababu nia ilikuwa ni kutesti wote. Kuna baadhi ni wachache sana ambao walikuwa na taarifa. Kwa hiyo kilivyotokea, kwa sababu huwa tunapeana training za haya mazoezi kwamba kitu gani kikitokea unatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo kila mmoja niliona amesimama kukimbia kuelekea sehemu ambayo tunafundishwa kukutana wakati tukio likitokea la aina yoyote.
Tukio lililotokea, mimi nilikuwa kaunta, nilikuwa nahudumiwa pale, tukawa tumesikia alarm. Sikujua ni alarm ya nini, nilijua ni simu, labda kuna mteja kapigiwa simu, lakini baadaye iliendelea kulia vile vile. Baadaye hao walinzi ndio wakawa wametuambia kuna moto, inabidi mtoke nje. Kwa hiyo.
Esther Sumira, Azam News.